Wewe ni wa 12.
Ndio.
Mwezi wa 12 usimame na kueleza, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, na usipoamua kufanya ninachokuelekeza usinidai. Mwezi wa 12 kuna mauti naiona juu yako, kuna mnyororo, kuna shamba la makaburi naiona. So mpe Mungu maisha yako akubadilishe. Wachana na pombe, wachana na vitu vya ovu yote, kwa sababu usipofanya hivyo, maana adui anapokuja kukuua anatafuta sababu yoyote. You can die anywhere. Sijui kama umenielewa. Kuna shamba ya makaburi inakusubiri. Nyanyua mikono, sema sitakufa kuanzia leo.
Sitakufa kwanza.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu bariki.
Unaitwa nani? Sema Bwana Yesu, mimi bariki, nimeokoka leo, naomba unipokee, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika upya kwenye kitabu cha uzima milele.
Bwana Yesu, mimi bariki. Nimeokoka leo. Naomba unipe, futa jina kwenye kitabu cha, andika upya kwenye kitabu cha uzima milele.
Babako yuko wapi?
Babangu amefariki, mamangu amefariki, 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 wote wamefariki,
Mamako yuko wapi? Kakako wa kwanza yuko wapi? Wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Mmebaki wangapi?
tumebaki wawili.
Wawili.
Ndio,
Hii inaitwa mauti. Kuna kitu inaua ile nyumba. Sasa nimeona shamba ya makaburi na yeye yumo huko. Kuna kaburi la baba, mama, zimepangwa, zimepangiliwa, si ndio?
ndio,
Imepangwa, imepangwa, imepangwa. Na ni mkoa wa Moshi. Unafahamu not Moshi, Kilimanjaro.
ndio,
Mkoa wa Kilimanjaro. Unafahamu Kilimanjaro?
ndio.
Kwenu ni wapi?
Marangu,
Marangu. Sasa. Huko sasa tuko na shamba.
Prophesy. Tabiri nabii wa Bwana.
Baba amekufa, mama amekufa, mtoto wa kwanza. Kwa hiyo aliyopo ni wangapi? Wa 11 na wa 12. Ambaye wa 11 kuna kitu inakuruka. Lakini wa 12, huyu mwezi wa 12. Sidhani kama hivyo. Lakini kwa maombi yangu na kwa imani yake atakufa katika jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Sasa mimi nimekuonya, achana na pombe. Wachana na pombe. Unakunywa pombe mpaka unakanyagwa. Unakunywa pombe mpaka unaokotwa.
naomba unisaidie kuishi.
Sasa ndio nakusaidia hapa. Shikana na huyu Yesu wangu ndio utaenda mbali.
Amen.